Urais wa shirikisho la FKF Barry Otieno jana alikutana na wajumbe kutoka vilabu vya soka vya NSL, ligi kuu ya wanawake na wanaume na divisheni ya kwanza ya wanawake. Barry Otieno ambaye alikuwa afisa mkuu mtendaji wa FKF alikutana na wajumbe hawa kutoka timu za Mathare United, Mara Sugar, Kibera Black Stars, Darajani Gogo, Dimba Patriots, Kisumu All Starlets, Equity Naivas, Fortune Sacco, Vihiga Queens na GFE 105. Uchaguzi wa urais utafanyika tarehe 7 mwezi Desemba na wagombeaji ni werathi wengine ni Doris Petra, Sami Kempens Owino, Tom Alila, Chris Amimo, Sam Ochola na Cleophas Toto Shimanyula na Hussein Mohamed. Aidha mtazamaji, uchaguzi wa FKF katika kaunti ulifanyika juma lililopita na zoezi hili litatamatishwa rasmi wikendi hii katika kaunti ya Garissa, Kitui na Vihiga.
Kwa kweli naweza sema Barry yuko na maarifa kwamba ya kwanza amekuwa katika huu mchezo na pia amekuwa katika afisi ya kandanda. Sasa kwa yale yote ambayo tumesema, hata yale awali nimesema vile anataka kutengeneza mpira yetu, kuwezesha kila kitu kwa usawa, iwe ni mambo na uongozi, mambo na makandarasi na kuchangia kwa maendeleo ya mpira, nafikiria Barry ametosha. Ndio.
Na mtazamaji, na sasa tukiangazia mechi.